Mapema siku ya jana mtangazaji kutokea Wasafi FM Baba Levo alizungumza kuhusu taarifa za msanii Mbosso kuondoka katika lebo ya WCB Wasafi, na moja vitu ambavyo alivizungumza ni kwamba Diamond amemruhusu Mbosso aondoke katika lebo hiyo kutokana na kila ambacho anadai yeye ameonyesha nidhamu kubwa sana, kwa maana tujasikia ile magomvi na nini, na akasema kwenye hili Diamond amemruhusu aondoke kwa bure kabisa bila kutoa pesa yoyote na vitu vingine kaa hizo. Lakini moja ya vitu ambavyo vimesababisha hiki Diamond akifanye, Baba Levo aliandika ni kutokana na heshima ambayo Mbosso amemuonesha Diamond. Kama wewe kuiona hiyo post, naomba nikusomee hapa kidogo, afu na wewe unaambia una maoni gani kwenye hili, kwa sababu pia Mwijaku pia ametoa sababu ambayo yeye amezungumza ni kuna tajiri ambaye ametoa pesa. Nataka kwanza nikusomee kile ambacho alikiandika Baba Levo, afu pia baadaye nitarudi pia kuunganisha na ujumbe ambao ameuandika pia Mwijaku kutokana na hichi ambacho Mbosso amejitoa katika lebo ya WCB. Hapa Baba Levo aliandika hivi: kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB 2025. Akaandika, nidhamu kubwa ya Mbosso imemfanya Diamond amsamehe mamilioni ya pesa na kumpa uhuru wa kwenda kupambania nje ya WCB. Hii inawapa nafasi WCB kusaini wasanii wengine wapya mwaka huu 2025. Na miongoni mwa watu ambao pia wametoa maoni yao kwenye hiki ni pamoja na Mabango ameandika hii ni kiki ya wazi kabisa, Mbosso kutoka WCB ni sawa na kuchoma gari. Mwingine ameandika tunayeamini kuwa anapotea kama Rayvanny, like hapa. Mwingine ameandika ila Mbosso angebaki usafini. Unaweza kuona namna gani ambavyo watu wengi pia wamesikitishwa na hiki hapa. Sasa na kama ulivyoweza kuona hapo, watu wengi wanajaribu kuandika maoni ambayo kidogo wanaona kama hajalizishwa hivi na Mbosso kuondoka katika lebo ya WCB. Mwingine ameandika pia au sasa so wasanii ni kikosi cha waimba kwaya. Mwingine ameandika kama umebarikiwa na Mungu kuimaliza siku salama. Huyu kidogo anahusiana na vitu vingine. Ameandika pia Steve Simple Boy 8 ameandika huyu mwamba Mbosso anaheshima sana. Mwingine ameandika nilitamani kumuona Aslay WCB. Mwingine ameandika tatizo la mashabiki wa WCB ukitoka tu wanakuwa kama wamekunawa, ngoja tuone kwa Mbosso itakuwaje kama kweli anatoka WCB, ila Mungu ampe mafanikio zaidi. Ni miongoni mwa maoni ambayo pia mwingine ametoa. Sasa mapema leo siku ya leo pia Mwijaku pia ameamua kutoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa. Yeye ameandika hivi, nataka nikusomee kile ambacho amekiandika hapa Mwijaku kuhusiana na hichi ambacho kimetokea. Yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, ameandika hivi: tajiri kutoka Muleba ameivunja ngome ya uchafuni na amefanikiwa kumtoa Mbosso Khan, na bado tutabomoa ngome yote, anayefuata ni Bizura, anguko la Mwambino. Ameandika pia hapa ni mwaka wa kuchanganyikiwa kwa Mwambino na bado napeleka moto kote kote, ndoa matatani, nilisema hapa ndele zimehusika. Tunamfahamu Mwijaku amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye wakati mwingine kwa na masihara, pia ni mtu ambaye pia anamponda Diamond. Kwa hiyo tunaposhuhudia vitu kama hivi wakati mwingine pia hatuelewi itakuwa ni serious ama ni vipi. Kwa hiyo naamini kwamba Mbosso pia amepata tajiri ambaye labda amemlipia hizo pesa kutoka Muleba, hatufahamu of course, hatujui, lakini Mr Black ameandika yani wewe mzee unaekaeka. Mwingine ameandika uwezo wa kuiangamiza WCB sio rahisi. Kama kweli hiyo lebo ina uwezo, chukueni watoto wanaojua kuimba kisha muwakuze, tuone kama hiyo lebo haitopotea. Yaani Kings Music haikushindanishwa na Konde Gang, ndio iwe hiyo hiyo leo isiyojulikana wewe unachojua. Mwingine ameandika pia ila kichwa duara bwana, ukifika umri wa kujitegemea lazima utoke home mzee. Mwingine ameandika pia hii ngoma Trump imemfikia. Mwingine ameandika kuvurugwa ni kwa kila mtu, Mwijaku umechanganyikiwa. Naambia naona maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kimetokea sasa hivi? Naamini pia nani Mbosso pia anaweza kaondoka pia kwa kuruhusiwa hivyo bila kutoa pesa yoyote, na kile ambacho amekiandika pia Mwijaku kwamba kuna tajiri ambaye anatoka Muleba kule ametoa pesa. Unaamini ni lipi katika hili hapa? Naambia na pia una maoni gani kwenye hili, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Asante sana.